Nataka ukae na yule anayekusaidia kwa ajili ya manufaa yake. Atakuweka karibu na watumishi. Yaani ukiona unaanza kusikia kuvutwa, kuwa karibu na mama mchungaji, kuwa karibu na watendakazi hapa, kuwa karibu na pasa, elewa ni ule wito wako. Mungu sasa anaanza kukutengeneza. Ukishaona dalili hiyo, funga masikio kule nje. Ujue ukirudi tu utapata watu wanapokuambia pale kanisani hapafai. Ukiwa mjinga utaondoka. Waliokuwa wanakuja kwako wataacha. Kwa nini? Ni saa ambayo Mungu anakutenga na wale. Sasa kuna mtu anaamua bora niache kanisani nibaki na hawa, na una uwezo wa kukataliwa na ndugu zako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikataliwa na ndugu zangu kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliokubali wananikubali mimi na kunipokea mimi ni huyu kameramani. Yule mwenyewe alinikataa unayemuona, na alinisema mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na simlaumu na simhukumu kwa kuwa hakuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alinikataa? Ilikuwa saa yangu ya kukataliwa, kwa kuwa nilikuwa naandaliwa na Mungu ili nije kukubaliwa leo. Ndio maana unamuona yuko hapo. Amen. Sasa naomba niendelee. Kwa jambo la kwanza, soma Yesaya. Huyu jamaa alikataliwa na jamii yake na alikataliwa na wafalme. Ujumbe nyingi za kifalme alikataliwa. 6:9 Isaya.
Unoneshe moyo wa watu hao, unoneshe moyo wa watu,
Eh? Unoneshe watu moyo watu hao.
ukayatie uzito masikio yao,
Ukayatie uzito masikio yao,
ukayafumbe macho yao,
ukayafumbe macho yao,
wasije wakaona kwa macho yao,
wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao
na kurejea na kuponywa.
na kurejea na kuponywa. Huyu jamaa alikuwa na ujumbe ambao utakulazimisha usiufuate. Yaani ulikuwa na sehemu chache ya kukulazimisha fuata, ila ulikuwa na sehemu kubwa ya kukulazimisha acha. Kwa lugha rahisi, alikuwa na ujumbe unaoumiza moyo. Amina. Ndio maana katika Isaya hiyo unasoma unasikia kwamba wale watu na viongozi wanaambia, jamani, mnabii tafadhali, wana manabii, msituambie maneno magumu, bali tuambieni maneno mazuri, maneno malaini. Sasa huyu hakupewa maneno malaini, alipewa maneno magumu na akapelekewa kukataliwa. Gharama ya pili aliyoipitia kwenye nafasi ya kutimiza hatima yake, uelewe kila mwenye hatima na gharama, lazima ulipe gharama ili hatima itimie. Gharama ya pili aliyoipitia Bwana ni aibu ya kudumu, kuwa uchi kwa muda wa miaka 3 na kuwa peku. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Alipitia aibu iliyoruhusiwa na Mungu atembee uchi kwa muda wa miaka 3 na nusu, kwa muda wa miaka 3 akiwa peku. Yaani huyu jamaa alikuwa anatembea na boxer tu ya ndani, ndio aliruhusiwa hiyo. Peku peku. Shati hamna kuvaa, boxer ya ndani, uchi miaka 3. Kwa alipata hasa ya kupigwa na baridi, kwa kweli kwa nchi ya baridi, alipata changamoto nyingi, uchi. Gharama ya kutimiza wito aliyoitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Msione ishara na maajabu yanayofanyika hapo, ukiuliza gharama ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Usione mchungaji nafoka na kuwa mkali sana na muda mchache wa kulala kuliko wewe. Siku zangu za kula chakula zinahesabika. Wewe ukiulizwa mara mwisho kufunga lini, unaweza kusema sikumbuki, mimi nitakwambia mwisho jana. Ili yatokee haya, kuna gharama, kuna maumivu ili wito utokee. Mimi nimelala mahali penye nyoka, mimi nyoka wanatumwa, nyoka anainua kichwa agonge kichwa changu mimi, kichwa chake akiendi. Mimi unayeniona mimi nimekataliwa, mimi nimefukuzwa mpaka na mchungaji aliyenilea mimi. Unapata neema mchungaji wako, hey, anakubembeleza na kukubembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefukuzwa na makosa sio ya kwangu. Nimeishi maisha ya njaa siku 5, siku 6 kawaida, sio nimefunga, hamna chakula. Mungu Akatufunulia kamlango sana, lala kanisani na vijana watatu Bukujero mule siku 3. Watu hawa watatu, mchungaji anakuachia 1500 mule siku 3. Pasa sienda kufanya kazi. Mungu sasa hivi amenikataza usifanye kazi yoyote ya mikono. Mungu, mbona njaa? Na kuandaa kwa ajili ya kazi yako. Mungu hawezi kumwandaa mtu kwenye mazingira rahisi. Ndio maana mimi niletee mtu yoyote utakayeniletea, hutaona natetereka. Kwa nini? Kwa sababu nimeandaliwa pagumu. Unapoona Mungu anaruhusu upite pagumu, anakufua na kutengeneza, atakukutanisha na watu walioteseka. Ujaona mchungaji unamwelezea habari yako, yeye mwenyewe analia. Unamwelezea matatizo, shida yake, yeye analia na wewe unalia. Mwingine unaambia sasa, kwa hili tatizo kwa kweli ni ngumu. Ukisikia mchungaji ni hopeless, hamna kitu, hawezi kusaidia, ondoka haraka. Amina. Hajaandaliwa, hajapitishwa. Mungu anawatumia watu waliotoka jangwani, anawatoa wana wa Israeli kwa Farao, anawapitisha jangwani, mahali maji hakuna, mahali chakula hamna, anawapitisha kwenye bahari, mahali ambako njia hamna, na watengeneza. Amina. Kwa ukishaingia kwenye utumishi, elewa kuna adha ya utumishi ambayo Mungu atairuhusu. Hujarogwa, hujapigwa na mchawi, ni Mungu anaruhusu kukupa nguvu zake, utembee na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa mtu wa Mungu sio kukuombea tu, hata anayekanyaga ardhi yangu kwa imani anapona hapa. Amen. Amen. Napokuambia niletee wafu nafufua na ujasiri naongea kwa kuwa najua ni hakika, siongei na tania, ni hakika. Amina. Sasa ili utengenezwe ufike kwenye kiwango hicho, kuna adha lazima upite, na suruali moja, shati moja, viatu mbele vinaomba uji. Mimi nachapa injili tu mtaani, watu wanaweza ambia sema tunalala njaa mimi na familia yangu, sio kawaida. Mimi nimetukanwa, hakuna ambaye angenifurahia mimi. Usifikiri walioondoka kanisani hapa saa ingine ni wajinga, kiroho ni wajinga, kimwili wana akili ile ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa sikuwa mzuri unipende, sikuwa navaa vizuri unifurahie. Kwa sasa hivi unaona navaa suti nasema pasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nimetoka, ndio maana na userious katika neno nililopewa kunena.